Kwa kasi kubwa, na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuchochea utalii, hata wafanyabiashara wa sekta ya utalii wameongeza magari, na kazi nzuri iliyofanywa uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Tanga. Sasa tumetoka kwenye mizigo ya magari 60 tumekwenda mpaka magari 600 yanayopita katika korido yetu ya Arusha kwenda kwenye nchi jirani zikiwepo Rwanda, Burundi na Uganda. Magari haya yanapokuwepo barabarani, manake msongamano unakuwa mkubwa. Tumekuomba pale ofisini na nina furaha kubwa kuambia wananchi wa mkoa wa Arusha ya kwamba waziri wetu wa uchukuzi amelizia ya kwamba sasa kuimarisha reli yetu ya kutoka Tanga kuja Arusha ili itumike sasa kubeba makontena na mizigo mingi na kuifanya Arusha kuwepo na dry port itakayowawezesha mataifa mbalimbali yenye magari yao ya mizigo kuja kuchukulia Arusha na kwenda kwenye hizo nchi. Kwetu sisi ni ukuaji mkubwa wa uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha, na ni fursa kubwa ambayo rais wetu anaitengeneza kupitia wizara yako kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Kama kuna mwana Arusha hapa, naomba apige makofi mengi sana. Kwa sababu kama anavyosema sisi kila jambo tunalitazama katika jicho la pesa. Kwa hiyo tunaiona pesa inayotukombolea muda, pesa inayoondoa usumbufu na ajali zingeweza kutokea mabarabarani kwa malori kuwa mengi, lakini pesa inayotengeneza kwenye dry port itakayowekwa hapa, lakini kwenye mahoteli yatakayoweza ku accommodate hao wenye magari yao watakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha. Lakini la pili ambalo ni kubwa pia, tunakushukuru sana ya kwamba umesimamia na kuwezesha Daktari Samia kutupatia bilioni 11 kwa ajili ya kuweka taa uwanja wetu wa hapa Arusha ili kuhakikisha uwanja huu unafanya kazi masaa 24. Ni jambo kubwa kwetu na la heshima kwa kuwa sasa tunazo ndege nyingi zinazokuja Arusha, na uwanja wetu ukianza kufanya kazi masaa 24, maana yake tutapunguza pia foleni ya watu wanaotua KIA, watalazimika wengine kutua tu hapa na shughuli nyingi zitaendelea na uchumi wetu utazidi kukua.
Tumewekeza na tutaendelea kuwekeza kwenye mkoa wa Arusha, hasa kwenye kiwanja cha ndege. Miezi 6 iliyopita tulikuwa hatuko kwenye jengo hili. Leo tuko kwenye jengo zuri, jengo la kisasa ambalo sote tunapata huduma bora. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuifanya sekta ya utalii hasa kwenye mkoa wa Arusha pamoja na sekta ya usafiri wa anga inakuwa kwa kasi. Pia Mheshimiwa Rais kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi au kufunga taa za uwanja wa ndege. Uwanja wa Arusha kwa sasa ni namba 3 ya miruko ya ndege. Miruko inaongezeka, masaa 12 yenye jua haitoshi, unatakiwa miruko mingine ufanye mpaka usiku. Kwa vile tunaenda kufunga taa hapa na sasa ndege zitaendelea kutua masaa 24 kwa siku. Mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo ameshapatikana. Linalofuata, pesa iko kwenye akaunti ya mtendaji, ataitoa, atamlipa advance payment, mkandarasi aanze kufanya kazi hiyo. Ninaamini kati ya miezi 8 mpaka miezi 9 kiwanja hiki cha ndege kitakuwa na taa kama kilivyo kiwanja cha KIA. Hili ni jambo kubwa. Mimi napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya kuboresha sekta ya usafirishaji.